Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, ambaye ndiye afaa kushukuriwa, na kumtakia rahma kipenzi cha umma, shifaa yetu, mwongozi wetu, dawa yetu, pumbazo letu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amiru Shuara Ahmad Shauqi ana shairi zake ambazo aloziimba baada ya kuangalia ulimwengu namna unavyoenda, akazungumza akisema: salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqim. Na al-Imam al-Asma'i katika kuzungumza maneno yake, kutilia nguvu maneno kama haya, akitwambia wanazuoni wao na mashekhe zao walikuwa wakizungumza maneno haya wakisema: ashiru nnasa bikhuluqin hasan in ghibtum hannau ilaykum wa in mittum tarahamu alaykum fakullu al-umuri tazulu anka wa tanqadhi illa thanaa fa innahu laka baqi. Maashara al-islam wal iman, Ahmad Shauqi al-Bayqi au Ahmad Shauqi Beki azungumza maneno mazuri sana akituambia salahu amrika, kutengea kwa jambo lako, lil akhlaqi marji'uhu, tabia ndiyo marejeo yako katika lile jambo lako ambalo lilotengea. Katika ulimwengu ukiona jambo lolote limetengea na limefana, ujue tabia ndiyo ilofanisha jambo kama lile. Na ukiona jambo lolote limefeli katika jamii ama katika kufanywa jambo kama lile, tambua kwamba pale hakuna tabia ndiyo ikafeli. Salahu amrika, kusulihi kwa jambo lako lolote, lil akhlaqi marji'uhu, ni kwa tabia ndiyo marejeo yake. Faqawwim nafsa, inyoshe nafsi yako ambayo ni mbaya, bil akhlaqi tastaqimi, kwa tabia ndio itanyoka. Kwa hivyo ikiwa nafsi yako utaiacha iwe jongo kila siku, basi kila mmoja atakuwa akikusifu kwa ubaya. Na ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata sifa kwa walimwengu isipokuwa ni kwa ajili ya tabia yake njema. Ulamai wetu, salafuna salih wetu hawakupata sifa ila kwa tabia zao njema. Ndio al-Imam al-Asma'i akituambia wale wanazuoni wao na wale wazee wao wakizungumza wakisema, ashiru nasa, tangamana na watu, bikhuluqin hasan, kwa tabia njema. Kwa nini watangamane na tabia njema? In ghibtum hannau ilaikum, mkikosekana katika hadhara, ukikosekana katika sehemu ambayo ulikuwa ukipita ukikaa, hannau ilaikum, watamani uje kwa ajili ya tabia yako. Lakini kinyume chake, kuna watu badala ya watu akipotea watamani kurudi, humwombea afe kabisa kwa sababu ya tabia zake mbaya. Wa idha mittum au in mittum, mkifa, mfano ukiwa umekufa wewe, tarahamu alaikum, huwa kila siku kukumbuka wakikuombea magfira na dua kwa ajili ya tabia yako njema. Fa kullu al-umuri tazulu anka wa tanqadhi, kila jambo laondoka kwako wewe na lamalizika, illa thanaa fa innahu laka baqi, isipokuwa sifa ulojijengea katika tabia njema ndizo zitabakia. Kwa hivyo ukitaka maisha mazuri ni ujipambe na tabia njema. Na maisha haya ni lazima ashuru nasa, kutangamana na watu. Ikiwa ni mke wako tangamane kwa uzuri, ili kesho ukiondoka ukienda barzakh ama ukisafiri akutamani urudi. Lakini leo ni wanandoa wangapi ambao waishi katika ndoa zao na hali ya kuwa mume wake akisema nasafiri, humwambia utaenda siku ngapi? Wiki, mwambie ongeza wiki mbili tatu, haina neno, kwa sababu ya kero liliyoko katika nyumba. Leo ni ndugu zetu wangapi ambao wako katika vikao vyetu watamani asije na wamuombea dua mbaya, na akisafiri wasema aende kabisa moja kwa moja, kwa sababu ya tabia yake mbaya. Jamii imechefuka kwa sababu ya tabia mzuri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuja nazo zimeharibika. Kwa hivyo illa thanaa, sifa mzuri ndizo ambazo laka baqi, zitabakia kwako wewe. Ndio kaambiwa kuwa hadithi njema duniani ili ukiondoka watu wakuzungumze kwa uzuri. Kwa hivyo maisha yetu tukijichagulia option yoyote katika option mbili, ima ya tabia mbaya, ujue kwamba kila siku watu wakiona kitu ambacho chafanyika ambacho ni kibaya watakukumbuka wewe kutokamana na maisha yako ulikuwa ukiishi. Na vile vile ikiwa ulikuwa na tabia mzuri, watu watakukumbuka kutokamana na uzuri wako ambao ulikuwa ukiishi. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mfalme wa wafalme, ndiye bora wa wabora, ndiye kiongozi wa viongozi, kana sallallahu alaihi wasallam ahsanun nasi khalqan wa khuluqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio mbora wa watu kwa umbile na uzuri wa tabia. Lau Mtume angalikuwa hana tabia njema, leo lamfadhu ilaykum, wangalikuwa wamemkimbia watu, wangalikuwa watu hamtaki kamwe, wamhitaji, lakini tabia yake ndio ilomfanya aishi na watu kwa uzuri. Kwa hivyo jirakibishe tabia ili watu waweze kukupenda. Huwezi kuweza kuishi na watu ikawa wewe ndio mzuri peke yako, watu wote ni wabaya katika maisha. Hilo haliwezekani. Ni kama mfano wa mtu ambaye yuaoa kila siku, yuaoa yuaata, yuaoa yuaata, yuaoa yuaata, yani kiasi ambacho kwamba katika takdiri alooa ni wake 10 alooa, kipimo chake kisha ikadiriwa kwamba yeye ndiye bora na mwenye tabia mzuri, wale wake wote ambao ni 10 hawana maana yote. Haiwezekani. Lazima katika 10 wapatikane mmoja aliyokuwa mzuri. Takdiri itaonyesha kwamba huyu mume katika tabia yake na kuishi na mke wake aishi naye vibaya. Haya ndio maisha yatakikana, ndugu zangu Waislamu, kama talabatul ilm, kama maduati, tuishi katika tabia njema, si tabia za kuudhiana, si tabia za kumuonesha mwingine kwamba wewe ni bora kwa sababu una kitu fulani, si tabia ya kuoneshana kwamba mimi ni kadhaa wa kadhaa. Hata nasaba na hasab hakuna katika maisha ikiwa wewe huna tabia njema. Bilal ibn Rabah ni Habashi. Nikimalizia, Bilal ibn Rabah ni Habashi mweusi katika kabila duni. Abu Jahli ni katika ashrafi Quraish, ni katika ashrafi Quraish, ana nasaba mzuri kumshinda Bilal, lakini Bilali ilisikiwa nyayo zake peponi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda Isra na Mi'raj. Kwa nini sikiwe nyayo zake peponi? Kwa sababu ya tabia yake njema na alivyojijenga katika wema. Abu Jahli kwa nini awe ni muovu mpaka awe ni katika Firauni hadhi umma, awe ni mtu ambaye hulaaniwa mpaka leo? Ni kwa sababu ya kutojitengeza na ushindani wake, kutotaka yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuja nao. Kwa hivyo hicho ni kipimo, usijione kwamba nasaba yangu ni mzuri basi nitafanya nile nitakalo. Tukua mifano miwili ya Habashi Na mtu ambaye ni ashrafi Quraish, lakini Abu Jahli yuko wapi na Bilali yuko wapi? Hichi ni kipimo ambacho twataka tukipime. Ndugu zangu Waislamu, vile vile hatutoata